Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
نحمده بجميع المحامد كلها عد الكلم على جميع نعمه كلها ما علم منها وما لم يعلم، ونشكره سبحانه وتعالى على أياديه وإحسانه ما خص منهما وعم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من سار على المنهج الأقوم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khutba yetu ya leo itazungumzia kuachana na matamanio mabaya. Katika hili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio usia mkubwa tulioachiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaandalia wale ambao kwamba walioacha na wale ambao kwamba waliovua na wakatenga matamanio yao mabaya kwa ajili yake, amewaandalia pepo yake na amewaandalia vitu ambavyo kwamba hawajahalalishiwa na wala vile vile hawajatakiwa wavifanye ndani ya dunia, lakini akhera amewahalalishia. Kuna vitu ambavyo kwamba hutakiwe kuvifanya duniani na wala Mwenyezi Mungu hataki wewe huvitende, na ukivitenda ni haramu. Mfano, kuvaa baadhi ya nguo kama hariri. Hariri hutakiwi kuvaa ukiwa duniani wewe kama dume, na ndio maana Mtume akasema, man labisa alharira fi dunya la yalbasuhu fil akhirah, atakayevaa hariri duniani akhera hatoivaa. Vingi tu madhahabu vile vile wewe huhalalishiwi kuyavaa duniani kama dume, ama mwanamke mapambo yake hayo, lakini akhera kama akhera wala hakuna uharamu huo. Hivi vyote Mungu ameviweka akiba kwa ajili ya mtu ambaye kwamba ameyazuia matamanio yake mabaya katika dunia. Na ndio maana Mungu akasema katika Qur'ani, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi walaqahum nadratan wa surura. Baadaye khutba yetu, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm, atawapa amani, atawahifadhi, atawalinda na shari ya siku hiyo, siku ya Kiyama. Shari tunazijua nyingi tu. Nyuso zitakuwa zingine mbaya, nyuso zitakuwa dhalili, nyuso zitakuwa zinang'aa, baadhi ya nyuso za watu wema vile vile, na shari zingine tofauti. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba atawapa amani na shari za siku hiyo, walaqahum nadratan wa surura, na Mwenyezi Mungu atawavesha nini? Nuru. Nyuso zao zitakuwa zina nuru tena na furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambayo kwamba waliokuwa wameyafanya ndani ya dunia. Wameacha mambo yao yaliyokuwa wanayatamani mabaya, wakajitenga na maovu ambayo kwamba wanayajua Mungu hayataki, wakajikita kwenye yale ambayo Mungu ameyataka na amewaamrisha. Wajazahum bima sabaru, na Mwenyezi Mungu atawalipa siku hiyo bima sabaru, kwa yale ambayo kwamba waliovumilia. Yepi waliovumilia? Ndo hayo, ala tarki shahawati fi dunya, ndo bima sabaru, bitarki shahawati fi dunya, kwa kuacha matamanio mabaya duniani. Bima sabaru, ndo kuvumilia kwenyewe, wamevumilia hivyo. Sio kwamba mtu alikuwa hana uwezo wa kufanya, na sio kama mtu alikuwa vile vile sio mjasiri wa kuweza kulitenda jambo, lakini anaacha. Kuacha kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kule kuvumilia kwao kuacha matamanio mabaya, bima sabaru, Mungu atawalipa jannatan, pepo. Pepo peke yake, wa harira. Kwani harira nayo sipo ndani ya pepo? Kwa nini haitaji mara ya pili? Si angesema tu wajazahum bima sabaru jannatan, pepo. Ndani ya pepo kuna mahuru laini, ndani ya pepo kuna mavazi mazuri, ndani ya pepo kuna mito, ndani ya pepo kuna matunda, kuna mavyakula. Ameirudia tena wa harira, ameihusisha kwa sababu ulikuwa umekatazwa duniani kuivaa. Kule utaenda utaivaa hariri, maarufu kitambaa fulani, watu wanakijua. Kwa hiyo yote kuonesha kwamba unapojizuia na matamanio unafanikiwa duniani hapa hapa kabla ya akhera. Ndio maana ya aya. Sio kila kitu nafsi yako inavyokusukuma ufanye matamanio mabaya na unafanya. Hapana. Matamanio mazuri yapo. Sasa haya matamanio mazuri ndio yanayotakiwa mtu awe na himma nayo na uwe na pupa nayo. Hata kidunia dunia. Kidunia dunia twende. Ukitaka ufike lengo la mtu fulani, niwe kama mtu fulani, lazima utamwangalia yule mtu fulani alikuwa yeye chanzo chake ameanza vipi? Hadaf, gharad, lengo. Niwe kama fulani kiongozi. Niwe kama fulani ufedhuli na ubaradhuli. Mwenyezi Mungu atustiri waliyadhu billah, wenye dunia yao, msanii, dora fulani, sehemu fulani, kitengo fulani. Lazima na wewe utajikita katika yale yale aliyokuwa anapita yeye ya msingi aliyokuwa nayo kidunia dunia na kiakhera hivyo hivyo. Ukitaka uwe na Mungu na ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe yale ambayo aliyoyaandaa kwa waja wake, lazima ujikite katika matamanio mazuri na uache matamanio mabaya. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ndio Ramadhani inakuja. Ndio Ramadhani. Mbona mwezi wa Ramadhani tunaacha matamanio mabaya? Kwa nini? Kwa sababu tunao uwezo. Na yote hii inajulisha kwamba binadamu anakuwa na uwezo wa kuacha baadhi ya mambo. Ndio maana yake mwezi wa Ramadhani mtu mdomo wake fiu. Mwezi wa Ramadhani mtu sikio lake kaliziba, anasikiliza yale yaliyokuwa halal. Mwezi wa Ramadhani ule sehemu ya ufadhuli, mambo ya kubeti, sijui kuongea kwenye mabaa, kwenye madude gani. Sasa hivi washaanza kulalamika baadhi ya watu. Watu wanakosekana katika mabaa yao. Watu baadhi fulani wanaingia sehemu fulani kwa ajili ya mambo fulani machafu katika nyumba fulani, wanakosekana. Kwa nini? Kuonesha kwamba nyinyi Waislamu au sisi Waislamu, waliyadhu billah, Mungu atustiri, kwamba ndio wazalendo wa mambo hayo. Kuonesha kwamba sisi ndio watu ambao kwamba maalum hususia tunayo kwa ajili ya kufanya maovu ya sampuli hiyo. Na hata sasa inakuwa hayana masoko, madude yao, mambo yao yanafungwa, yanakuwa hayana raha. Wa kujistiri anajistiri, wa kuvaa vizuri anavaa vizuri. Matamanio mabaya tunao uwezo wa kuyaacha, tutake tusitake. Ndio hivyo hivyo. Lakini tu lazima udili na Mwenyezi Mungu. Mnasema hivyo. Lazima umuombe Mungu. Na ndio maana baada ya Ramadhani yale yale tena tunayarudia tena, tunarudi kule kule. Ramadhani tunakaa vizuri, tunaishi vizuri kabisa. Utafikiri watu wapo katika raudha min riyadhil janna. Kama watu wapo katika maisha ya starehe ya peponi. Mtu moyo wake msafi umekunjuka. Lakini baada ya Ramadhani anarudi tena kule kule, kuonesha kwamba ni matamanio mabaya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye kwamba ameogopa, amma man khafa maqama rabbih, masimamo ya Mwenyezi Mungu Mola wake siku ya Kiyama. Sio ameogopa, kwanza ameogopa kwa sababu huwezi wewe kuacha kama huogopi. Ukiogopa ndio utaacha. Tunamjua Dhulkifli, Mtume alikuwa akimsimulia katika Sahih Muslim. Mtume alikuwa alipomsimulia akasema kana la yatawarra anil maasiyati. Alikuwa Dhulkifli sio mtu wa kujikinga na maasi, maovu, matamanio mabaya. Alikuwa mtu ambaye kwamba yeye hodari katika fawahish, uchafu, uzinzi. Dhulkifli sio Dhulkifli tunayemjua sisi Mtume. Dhulkifli ni mtu katika watu Bani Israil. Katika Sahih Muslim Mtume anasema siku moja akawa ameahidiana na mwanamke wakutane kwa ajili ya kufanya zinaa ya uchafu. Waliyadhu billah. Haina hii funga dimba sijui, hakuna hii. Hakuna sijui funga dimba sijui mnasemaje. Hakuna kitu kama hiko kwa Mungu. Vunja jungu. Hakuna vunja jungu. Inawezekana hapo kwenye vunja jungu na Mwenyezi Mungu hapo hapo akakuchukua. Hapo hapo vunja jungu itoke wapi? Matamanio tu, hamna cha vunja jungu. Matamanio mabaya. Huyu Dhulkifli alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana matamanio mabaya, lakini saatun min saati alijaba, inawezekana muda Mungu akawa ameuweka kwa ajili yako. Na ndio maana tunatakiwa binadamu kama binadamu muda wote uwe na Mungu. Nini maana ya muda wote uwe na Mungu?
Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Ndio maana muda wote uwe na Mungu, kuacha kila jambo ambalo likufanya ukawa karibu na Mungu. Uzuri wa Muislamu wa mtu kuacha kila jambo ambalo alimfanya akawa karibu na Mungu, ndio maana la yanihi. Muda wote wewe ufanye jambo ambalo unajua hili litanifanya nikawa karibu na Mungu. Muda wote inawezekana ule muda unaofanya lile jambo Mwenyezi Mungu hapo hapo akakusogeza, ukatoka moja ukaangukia mpaka 50, daraja ya kwanza ukafika mpaka 20 kwa muda mchache tu. Si saa ya Mungu. Inna lirabbikum, inna lirabbikum, inna lirabbikum fi ayami dahari nafahat. Mwenyezi Mungu ana power, ana masiku, ana muda na ana time ambazo zina power. Zile time ukikuta ule muda, inawezekana hata kama unafanya jambo ambalo kwamba dogo jema, Mungu akakunyanyua lile jambo likakupelekea ukawa juu kabisa, daraja ya juu. Watu wa kawaida kidunia dunia kwao ukienda, kuna baadhi ya nyakati zao ukienda atakupa unachokitaka. Kuna baadhi nyingine atakwambia mwambie amelala huyo. Ndio kidunia, mwambie nimechoka, nimepumzika. Kwa Mungu naye akramul akramin wa huwa ajwadul ajwadin azza wa jalla subhana. Dhulkifli siku moja akawa ameahidiana na mwanamke kwa ajili ya kufanya uchafu. Yule mwanamke lakini alikuwa ni mtu ambaye kwamba hataki matamanio mabaya, matamanio yake mazuri. Kilichompelekea kuahidiana naye dhiki. Taisa abdu dinari wa dirhami wal qatifa. Pesa ndio kila kitu, ndio kinachoangamiza watu. Kuana, kuchinjana, kukabana, kutekana, hujumu, kushambuliana ni pesa tu basi. Alipokuwa ameahidiana naye akenda, wakati wanafanya lile tendo anataka kufanya, kabla ya kufanya, falamma jalasa baina shu'abiha al-arba, alipokaa juu pale, yule mwanamke irtadat, ikamjia hofu ya kumwogopa Allah. Wa amma man khafa maqama rabbi, hofu kuna muda inakujia, ni tunu. Hofu ni tunu, sio kila mtu ana hofu. Namwogopa Mungu, namwogopa Mungu. Unamwogopa Mungu wapi? Kama wewe unamwogopa kweli Mungu, antahula khashyatuka bainaka wa baina rabbik, ndio unamwogopa Mungu. Hii hofu yako ikuzuie kati yako wewe na Mungu, usimwasi. Huko ndio kumwogopa Mungu. Jambo lolote likija baya, Mungu anakuwa mbele yako, unakuwa ulifanya lile jambo baya. Hapo ndio unamwogopa Mungu. Sio unamwogopa Mungu mwimbo, hakuna kitu kama hiko. Lakini alikuwa na hofu, alivyobabaika vile kutetemeka, akamwambia Malaki, akamwambia minni ma amiltu hadha al-amala qat. Una nini unatetemeka wewe? Kwa sababu yeye kashazoea uzinzi. Una nini unatetemeka? Akamwambia mimi sijawahi kufanya hili jambo, ninafanya kwa sababu nina dhiki, ndio maana ninafanya. Akamwambia awatafaalina makhafata Allah fa ana ahqqu bidhalika. Unafanya hili kwa sababu unamwogopa Mungu, lakini unafanya kwa sababu ya dhiki. Unafanya kwa sababu ya dhiki, unamwogopa Mungu. Pale pale akamwacha, hajafanya jambo lolote, na alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote. Kila kitu anacho. Kama pesa kashampa, na pesa na uwezo anao, kila kitu, na nguvu anayo. Pale pale akamwacha. Wa amma man khafa maqama rabbi, hawa matamanio mabaya, akamwambia nenda na hiyo niliyokuachia, nenda nayo pesa, sitaki. Famata fi tilka al-laila, usiku ule ule akafa. Mtume anasema Dhulkifli usiku ule ule akafa. Falamma asbaha unasun wajadu maktuban fi babihi inna Dhulkifli asbaha maghfura. Watu walipoamka asubuhi wakakuta mlangoni kwa Dhulkifli. Watu wenzetu nyuma alikuwa mtu akifanya maovu au mabaya anakuwa anaandikwa kwenye mlango wake, na mwingine ikiwa mbaya zaidi anaweza akaandikwa mpaka kwenye bapa lake la uso. Sheikh Sabuni amezungumzia hii kwenye bapa la uso. Sasa kama ingekuwa wakati wetu sisi, midhambi tunayoifanya, ukiingia huku migesti, ukiingia huku kwenye mitandao, ukiingia huku umemchungulia huyu, ukiingia huku umechukua mke wa mtu, ingekuwaje? Tungeandikwa mpaka kwenye macho yetu, mpaka mwili yote ingeandikwa maandishi. Kila sehemu kuna maandishi. Waliyadhu billah. Lakini Mungu ametusida, ametupa Muhammad. Amekuwa mtume bora na sisi tumekuwa viumbe bora kupitia Mtume Muhammad. Alhamdulillah, lillahi alminna. Watu walipoamka wanakuta mlangoni, Dhulkifli amesamehewa dhambi zake. Mtu huyu kasamehewa dhambi. Ana nini? Wakajua moja kwa moja shanu min Allah, ni jambo limetoka kwa Mungu. Kwa sababu washajua ni desturi yao. Imma mtu aandikiwe mlangoni au aandikiwe katika bapa lake la uso. Kafanya nini? Walikuwa hawajui, ndio mtume alikuwa akiwasimulia maswahaba. Fataajaba an-nasu min dhalik. Huyu alivyokuwa fedhuli huyu kwa wanawake wa watu kufanya maovu kasamehewa. Kumbe saa time ndogo tu, hajafanya ibada yoyote ya maana. Hata hizo swala walizokuwa wakiswali Bani Israeli raka mbili asubuhi, raka mbili usiku, yeye hajaswali. Time tukaacha matamanio mabaya. Pale pale Mungu kamnyanyua akamfanya kuwa ni mtu wa peponi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul Huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa faza mustaghfirin wa najata taibin. Alhamdulillah wa afdalu salati wa tammu taslimi ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, fa ya ibadallah, waja wenzangu na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani inakuja. Hakadha, hivi karibuni ndo Ramadhani inakuja mbele, na kila mtu anajijua kwenye nafsi yake na kila mtu anayajua malengo yake. Hivi sasa tunuie tuache matamanio mabaya kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, na kikubwa tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu haya matamanio mabaya atuondoshee kabla ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan. Hakuna ujanja zaidi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe mtu anayekania, ukiweka nia na Mungu atakusukuma huko huko. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kwa sababu ushajiwekea kwamba mimi baada ya Ramadhani nina kitu changu nitakifanya, na Mungu anakutupa huko huko, utaenda na nafsi yako na shaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri na matamanio mabaya. Hakuna kitu kibaya kama matamanio mabaya. Kila jambo linalomkera Mungu, kila jambo linalomkera Mungu ujue ni matamanio mabaya. Njia za peponi ni nyingi sana. Kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume, kuleta dhikri, kuleta tahalili, mwezi wa Ramadhani vile vile. Njia za peponi ni nyingi. Lakini jua kwamba kila njia inayokufanya ukachukia, kila njia yenye chuki, ujue ndio njia ya peponi. At-tariqu ila aljanna ma takrahu ilayhi an-nafs, ndio maana yake. Njia ya peponi ni njia ambayo kwamba nafsi yako inachukia. Kutoa, nafsi inachukia, unataka udundulize tu, ndio njia ya peponi. Kukaa pembeni baada ya magharibi au baada ya sala ya asubuhi au baada ya asri unasoma Qur'ani, njia hiyo ya peponi. Lakini nafsi yako hataikubali, inakwambia nenda sehemu fulani, nenda wewe bana, utapata wapi? Nenda. Ndio hivyo. Ukakaa ukazungumza kama na habibi wako, kama na mke wako, inawezekana nafsi yako kwambia nenda sehemu fulani, kama kuna kubeti, kama kuna kucheza mipira, kama kuna kuangalia mipira, huko huko unaenda kuchukua midhambi na miovu huko huko. Njia za peponi zipo nyingi, lakini njia kiufupi kuacha matamanio mabaya. Kila kitu anachokifanya binadamu lazima aulizwe, na hilo alifahamu. Kuna baadhi ya watu wapo ndani ya dunia lakini bado wanastarehe na Mungu. Wapo katika dunia lakini wapo ndani ya pepo. Haimaanishi washafika akhera, hapana. Wapo katika dunia lakini bado wapo ndani ya pepo. Na ndio maana ya aya, waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Mtu anayeogopa kisimamo cha Mungu akaja akaulizwa, ulifanya kadhaa siku kadhaa, ulitenda jambo kadhaa muda fulani, ulikuwa na fulani wakati fulani, makamu ya Mwenyezi Mungu, atakuwa ana pepo mbili. Pepo mbili ziko wapi? Pepo si moja tu. Pepo ni pepo tunayosubiri. Lakini pepo mbili, baadhi ya maulama wakasema pepo ya kwanza jannatu dunia, pepo ya duniani hapa hapa, kufanya ibada unasikia raha, kusoma Qur'ani unasikia raha, mitamanio mibaya haipo, kuleta dhikri unasikia raha, ukikaa faragha kumtaja Mungu wako unasikia raha, umeswali baada ya dhuhuri unakuja kabla ya swala la asri msikitini bado nusu saa dakika 15 unasikia raha. Ndio pepo ya dunia. Maqama rabbihi jannatan. Baadhi ya maulama wakasema maana jannatan ndio hiyo hiyo istinkaful maasiya, kuona kinyaa maasi, matamanio mabaya ukaona ni kinyaa. Maana yake nini? Ima wewe unastarehe kiladha ya ibada, maana yake ndio umeacha matamanio mabaya. Watu wapo katika dunia lakini bado wako ndani ya pepo, kuacha matamanio mabaya. Ndio maana ukisoma katika baadhi ya watu wanaomjua Mungu, wacha Mungu wa Mungu, Maulana Al-Aidarusi Al-Akbar anasema katika maneno yake, in kana fil jannati, in kana ahlul jannati fil jannati ala ma nahnu fihi innahum la fi na'imin. Watu wa peponi wakiwa kama sisi hapa duniani, basi wao wapo katika neema. Akimaanisha ladha ya ibada, wapo na ladha ya ibada. Ladha ya ibada haiji mpaka jahidu ahwaakum kama tujahiduna adaakum.
Matamanio mabaya muwapige vita. Baadaye ndio inakuja ladha ya ibada. Utasoma msaafu utasikia watu walikuwa wakikaa huko, huyu alikuwa Imam Shafi akisoma mwezi wa Ramadhani Qur'an alikuwa akisoma mara mbili anamaliza msaafu mzima, anarudia mara mbili siku moja. Lakini siku za kawaida huyu, huyu siku za kawaida huyu alikuwa anasoma, ukiacha Ramadhani msaafu anaumaliza kwa siku moja. Mwezi wa Ramadhani mara mbili. Utasikia imamu fulani Rabiatul Adawiya au fulani maarufu al-Karkhi alikuwa akiswali kwa siku rakaa 1000 za sunna. Hakuna hapo kabilia wala baadia wala hakuna muakkadat. Kwa sababu walikuwa wanapata ladha ya ibada. Kama wewe unavyopata ladha ya kustarehe na mkeo, au kama wewe unavyopata ladha ukakaa nje ukaangalia maasi wanaopita barabarani wamevaa machupi na mataiti. Na wao ndo ladha yao ilikuwa hivyo hivyo. Usishangae. Matamanio mabaya. Hakuna zaidi ya matamanio mabaya ndio yanayotuumiza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamtume akatutaka tusome dua, Allahumma jannibni munkarati al-akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa. Dua hiyo. Mungu nakuomba niepushie munkarati al-akhlaq, tabia mbaya, wal a'mal na matendo mabaya, wal ahwa na matamanio mabaya. Allahumma jannibni munkarati al-akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa, na magonjwa mabaya, matamanio mabaya, kwa sababu kuna matamanio mazuri na matamanio mabaya. Kila linalomkera Mungu tamanio baya. Ndio ilivyo hivi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja alikuwa anatembea na mwanafunzi wake Abdullah ibn Dinar. Anasema fagharasna laila, tukatembea tukafika mpaka usiku tukalala. Asubuhi tuliposhuka tuna mbuzi, tukamkuta bedui. Bedui ana mbuzi, anachunga mbuzi bedui. Yupo katika huko mashamba huko. Sayyidina Umar ibn al-Khattab yupo na Abdullah ibn Dinar. Sayyidina Umar alipofika kwa yule akamwambia, beni shatan min hadha al-ghanam. Bana, sisi tuna njaa na kuomba niuzie mbuzi mmoja katika hawa uliokuwa nao mbuzi na kondoo. Niuzie mbuzi mmoja. Huyu anayechunga akamwambia, Amir al-Mu'minin, inni mamlukun. Mimi ni mtumwa. Mimi hapa ni mfanyakazi tu, siwezi nikauza mpaka kwa idhini ya mwenyewe, mimi nimetumwa. Sayyidina Umar alikuwa ana imani, afu alikuwa na kitu kumnaniu mtu. Wanasema kumchallenge mtu. Akamwambia, qul li sayyidika akalahu dhibu. Ukirudi kamwambia bwana wako huyo anayekumiliki aliyekupa hao mbuzi, mwambie yule mbuzi ameliwa na mbwa mwitu, atajuaje? Yeye yuko mbali huko. Mwambie hivyo. Akamwambia neno dogo tu, aina Allah, aina Allah. Mtumwa mfanyakazi lakini ana Mungu ndani ya moyo wake. Mtumwa mfanyakazi lakini ana Mungu. Leo sio mfanyakazi, leo wa kidunia, hana Mungu, hana nini. Amekuwa ye mtumwa. Amemilikiwa na pesa, amemilikiwa na masimu, amemilikiwa na dunia, amemilikiwa na barabara, kila kitu kimemiliki. Lakini ndio utakuta huyo huyo pengine anasifika na sifa ya ucha Mungu. Lakini huyu mtumwa anatembea na nuru ya Mwenyezi Mungu katika mabarabara. Anachunga mbuzi, lakini na yeye akiwa na dhima ya Mungu anachungwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina Allah? Umar, Amir al-Mu'minin, yuko wapi Mungu? Simama na kipengele hiki, aina Allah. Matamanio mabaya. Sayyidina Umar akalia sana, likamliza sana ili neno. Huyu mtumwa yupo huko mashambani kwenye milima, kumbe anatembea na Mungu. Afanye jambo lake isipokuwa anamtanguliza Mungu. Afanye kitu chochote isipokuwa Mungu kamweka mbele. Mtumwa huyu. Akamchukua akaenda naye mpaka kwa bwana wake, akatoa pesa afu akamwachisha huru. Akamwambia huyu nataka umwache huru. Huyu sio mtumwa huyu. Huyu ni sayyidi kwa Mwenyezi Mungu. Aina Allah? Sio mtumwa huyu. Leo watu hivyo hivyo, mtu utamwona mwenzako utamdharau, utajiona wewe una pesa au una uwezo au una nini. Kumbe wewe ndio mtumwa kwa Mungu. Huyo uliyotembea naye unamwona wewe mfanyakazi mtumwa, ana nafasi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri ya Mungu ipo kwa mja wake, anajua mwenyewe. Utamwona mtu kapendeza, akavutia, yuko vizuri, kumbe dhalili wallahi kwa Mungu. Hana hata thamani. Lakini huyu unamdharau, kwa Mwenyezi Mungu ndo ana shani. Wa hakadha. Sayyidina Umar akamwambia, atakatka fi dunya hadhihi alkalima wa arju an tu'tiqaka fil akhirah. Ili neno aina Allah limekufanya ukawa huru wewe. Nimekuenda kwa bwana wako, nimekugomboa, sio mtumwa. Nataraji kwa Mungu utakuwa huru kupitia neno hili. Maana yake nini? Akimaanisha aina Allah. Ukiishi nalo aina Allah, basi wewe utakuwa sio mtumwa. Litakuchukua hapa na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa bwana. Njia zipo nyingi za peponi. Katika njia za peponi kumswalia mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallam Rasulullah sayyidina Bakr as-Siddiq.
سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتي ذا الإخلاص والصفا عن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء أمرك بين الكف والنون. عباد الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.